Yupo hapa, tutakuwa naye sana tu mpaka Yesu anarudi. Haleluya. Funika macho tuombe. Roho Mtakatifu, nakushukuru sana kwa neema hii tena. Asante kwa ajili ya watoto wako wa kike na wa kiume. Baba, wamekuja nyumbani mwako kukusikiliza wewe, sio mwanadamu. Wapo wenye shida mbalimbali, wapo wenye changamoto, wewe ndio uliyebeba majibu, na wewe ni Mungu uliye kamili na ni halisi kabisa. Asante kwa neema hii kunifikisha hapa Ifakara kwa mara yangu ya kwanza kukanyaga kwenye kanisa zuri hili ambalo wewe ndio ulilizaa tangu kipindi kile cha Matendo ya Mitume. Wewe ndio mwanzilishi wa kanisa na ndio unayelitunza kanisa. Roho Mtakatifu, nakukaribisha sana rafiki yangu Swaiba na mpenzi wa moyo wangu. Karibu sasa Baba, utuhudumie. Karibu, tunahitaji kusikia kutoka kwako. Tunahitaji sana mausia yako, tunahitaji sana kile ambacho wewe umekikusudia katika nyakati hizi na majira haya, ukakiweke na ukakianzishe na kukitunza. Naweka wote watoto wako mikononi mwako, nikikemea na kukamata kila nguvu iliyo kinyume na wewe, kila roho chafu iliyokuinuka ili kuharibu usikivu wa watoto wako, ninaikamata katika jina la Yesu. Ninawaita enyi malaika wa zamu, mkapate kutamalaki mahali hapa. Reka shanda raba kosikaterebosa rima shanda rama kori antaraba koridosa raba shanda raba korita raba koridaya ripa kosaka yante rika mando robo koria. Wewe ni mwenye nguvu kuliko chochote. Raba kosaka tayanda. Ibilisi la yako haitafanikiwa hapa, wala hautafanikiwa hapa, si mahala pako. Raba kosaka tayanda raba koria. Ninaiwasha ardhi hii kuwa moto saa hii, ninaiwasha kuwa moto. Nawasha kiti kwa kiti kuwa moto sasa. Moto wa madhabahu ukawake tena, ukatembee. Ile damu ya Yesu Kristo ikanene mema. Kila kilichoinuka ili kurudia usikivu na kiangusha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Karama shanda la bakoriba riko shanda la bakoridosa. Karibu malaika wa vita, karibu Mikaeli raba koriba shanta la baba ya katara bakoria rika shanda rita makota rabasia rima shanta ikanda raba koribosa. Baba, nanyunyiza damu yako kwenye fikra na fahamu zao, tufunulie akili tukapate kuelewa na maandiko matakatifu. Wewe ni Mungu, kaweke ufahamu wetu nuru, macho ya roho yakatiwe nuru tena. Nami nakukaribisha sana sana Swaiba, nakukaribisha. Sema na mimi, ee Roho Mtakatifu,
Ee Roho Mtakatifu,
ee Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa upendo wako na ushirika wako pamoja nami leo hii, kwa sababu upo.
Ee Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa upendo wako na ushirika wako pamoja nami leo hii,
Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Katika jina la Yesu naliweka kusanyiko hili kwenye moto wako. Amen. Pigia Roho Mtakatifu makofi. Mlinzi wa mahusiano yako na Mungu. Mlinzi ni yule ambaye anahakikisha kile alichopewa kukisimamia au kukilinda, anahakikisha kwa gharama yoyote akifanyiwi ubaya. Yaani anahakikisha kwamba kile alichopewa dhamana kukisimamia au kukilinda hakidhuriki wala hakipotei na wala hakiibiwi. Huyo ndio mlinzi. Mlinzi huwa halali, mlinzi huwa halali, mlinzi huwa anakesha.
Akihakikisha kwamba hakuna adui anayekuja ili kuleta madhara kwenye eneo ambalo amewekwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anataka sisi tuwe walinzi binafsi wa mahusiano yetu na yeye. Sio kila kitu Mungu anafanya, ni kweli anafanya, lakini kuna vitu ambavyo wewe una nafasi yako. Tunaenda sawa? Una nafasi yako kuvisimamia, una nafasi yako kufanya. Yeye Mungu ana nafasi yake, na yeye ni mwaminifu katika nafasi yake. Anahakikisha kabisa kwamba uhusiano wake wewe na yeye haupotei. Lakini ishu iko wapi? Ishu iko kwetu sisi ambao tunatakiwa tuwe na dhamana, tuliopewa dhamana ya kulinda uhusiano wetu na yeye. Ndio mara nyingi tunapoteza. Lakini nataka nikwambie, fanyika kuwa mlinzi wa mahusiano yako na Mungu. Unajua hivi vyote tunavyovitafuta, vyote tunavyovitaka vipo katika uwezo wa Mungu wetu. Miujiza, ishara sio kitu cha kutafuta kwa watoto wa Mungu. Ni kitu ambacho kipo kwetu na ni kitu ambacho ni chakula kwetu sisi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini leo watu wanatafuta miujiza, watu wanatafuta ishara, kitu ambacho hakuna mahali Biblia imesema kwamba mkatafute miujiza, bali Biblia imesema ni ishara hizi zitafuatana na wao waaminio. Zitafuatana utakapokuwa mlinzi wa mahusiano yako wewe na Mungu, ishara na miujiza vitafuatana na wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Katika kipindi ambacho tulicho nacho, imani potofu ni nyingi sana, na upepo unavuma huku na huku. Lengo ni kukutoa kwenye mahusiano yako na Mungu, kitu ambacho Mungu hakung'ang'anizi. Mungu anakutazama umesimamaje. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Danieli utakuta kuna vijana, stori ya vijana watatu ambao walikuwa katika nchi ya kigeni. Wale vijana pamoja na kwamba wako nchi ya kigeni, tangu wanazaliwa wanaambiwa Mungu anayepasa kuabudiwa ni Mungu mmoja anaitwa Jehova, na huyo ndo anayetakiwa kuabudiwa na kupigiwa magoti. Kwa wamekuwa katika hali hiyo, wakalinda huo uhusiano na huyo Mungu wa baba zao. Kwa pamoja na kwamba wapo utumwani, wanalazimishwa ili wavunjwe, yani mahusiano yao na Mungu yaondolewe, hawakukubali. Ndio maana wanaambiwa cha kwanza watengenezwe chakula, posho inatoka kwa mfalme Nebukadreza. Ili nini? Lengo lilikuwa inawinda uhusiano.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Linda sana uhusiano wako na Mungu. Kwa wakaambiwa chakula kitatoka wapi? Kwa mfalme. Na chakula cha mfalme kinatoka kwa Mungu wake. Lakini kabla ya chakula waliambiwa wabadilishiwe lugha. Nazungumza Danieli sura ya kwanza. Wabadilishiwe lugha, wafundishwe lugha ya Wakaldayo. Maanake akishabadilisha lugha kabadilisha na moyo. Biblia inasema ni kinywa kinanena ujazao nini? Moyo. Naongea na mtu. Bwana asifiwe. Wakamwambia mkuu aliyepewa kusimamia kwamba Bwana sikia, pamoja na yote mkuu kasema, lakini sisi hatutaki chakula hiki cha mfalme. Tunachoomba sisi tujaribu tu kwa mtama na maji ndani ya siku 10, sio miaka 3, siku 10 tu, alafu utuone tutakuwaje. Ashpenazi akamwambia, kwangu itakuwa hatari msipo na wivu. Unajua Mungu anapokuwapo mahali na wewe, sio kila kitu atatokea tu kwanza aanze kukipinga. Ataruhusu jaribu lije kwako, alafu atapima umesimamaje. Si kama naongea na mtu. Mungu anaweza akaruhusu jaribu lije kwako, sio lengo kukukomoa, no. Anataka apime kwanza imani yako na utasimamaje wakati wa hilo jaribu.
Ukisimama legelege, haji kwa nguvu kusema kusaidia tu, hata kuacha, kwa sababu wewe maamuzi yako kwa kwako. Sikia, mbingu ziliamuru kina Shadraka, Meshaki na Abednego waishi, lakini namna gani wataishi ni wao watakavyoamua. Mungu amekupa maamuzi kuchagua namna ya kuishi katika dunia hii. Hapa tunapita tu, kuna mahali tunakwenda. Ishi kwa kujua kama mimi duniani ni mtu ninapita tu, natakiwa nitunze mahusiano yangu na Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa baada ya kushinda hilo zoezi, Biblia inasema walinawiri. Walinawiri kuliko wale waliokula chakula cha mfalme. Walikula mtama na maji wakanawiri. Lakini kigezo tena kingine cha kuambiwa wanatakiwa wamwabudu Mungu wa mfalme. Lengo lilikuwa nini? Kuwatoa kwenye mahusiano. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Kwa hiyo pamoja na hilo, walijua kabisa sisi kinachowindwa hapa ni uhusiano wetu na Mungu. Shetani kabla hajakuweza, hajakushinda, kwanza anahakikisha anakutenga na Mungu. Wangapi wanamjua simba mnyama?
Kwa
Simba mnyama akitaka kukamata nyati au swala, lazima kwanza amtenge na wenzake.
ya nini?
Ndivyo alivyo shetani.
Kwa sababu ya ziada ya
Atafanya kila aina, kila mbinu, kwanza akutenge.
wewe mama
Na Biblia inasema ajitengae na wenzake anatafuta nini?
Abdala jamani, wewe
Naongea na mtu hapa. Bwana asifiwe. Kulinda sana mahusiano yako na Mungu.
sidhani hata
Hakikisha, piga ua kwa gharama yoyote ile kwamba uhusiano wako na Mungu unadumu.
nobody nikuta miogo huyu na huyu
Kwa jamaa wakawaletea mpango huo, pamoja na kuwaletea mpango huo kwamba hatakiwi kuabudiwa Mungu mwingine yoyote hapa isipokuwa ni mmoja tu, Mungu wa Nebukadneza.
mwambie wewe so nauli yao mimi
Sasa wao wanamjua Mungu niko ambaye niko.
mdogo
Je, tuko utumwani tutafanyaje?
mjuaji
Ingeliweza kusema hata Yesu anajua kwa kweli tuko utumwani.
weka hapo mbele
Si swala la uko wapi, popote ulipo yeye yupo.
kila siku naambia bariki
Unamwakilisha vipi? Unasimamaje kwenye changamoto?
kama
Mungu anataka watu kusimama. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zote. Vaeni silaha mpya kutimiza, watasema kusimama. Naongea na mtu hapa. Kwa unatakiwa kusimama. Wakaletewa zengwe hilo,
watushe malengo
wakaletewa kila aina.
huyu
Sasa sikilizeni, imewekwa amri na mfalme na kasaini kagonga na muhuri kwamba hiyo haipingwi.
na mimi hapa
Mtu yoyote hamna kuabudu Mungu mwingine isipokuwa Nebukadneza. Na ukisikia filimbi wote tunasujudu.
mjomba, mimi sijapenda hivi.
Sawa. Wao wana Mungu aliye hai.
Wao ndio wanapenda mimi niwe
Kwa nini wanapewa jaribu kama hilo?
imani karamu
Maana yake wanatakiwa watolewe kwa Mungu wao kwanza, ili adui aweze.
wao chanzo
Mungu akiondoka ndani yako wewe si kitu. Sijui kama unaelewa ninachosema. Nitakueleza shuhuda baadhi katika wiki hii Mungu alikonitoa. Bwana asifiwe. Mungu akiondoka kwako wewe si lolote si chochote. Ndio maana mimi huwa namlilia sana Mungu. Sababu namwambia Mungu, naomba usiondoke kwangu. Ni bora uniadhibu lakini usitoke kwangu.
watu wanaanza kukosa mimi,
Mungu akiondoka mimi si lolote si chochote.
mbona anakosa
Nimeishi na majini wengi sana. Nimelala makaburini, nimeua watoto wa watu, nimeruka na ndala, nimefanya vingi sana. Heshima niliyo nayo leo sio heshima kwa sababu ya Samsoni, ni heshima ya Yesu niliyembeba. Usingeweza kunisikiliza wewe hapo miaka 11 iliyopita, 12. Nilikuwa sifai wala sistahili, lakini Mungu amenipa neema.
mtu anashikitonga mama. Ninashukuru mamangu, ile mali nilimwambia
Ninachofanya bidii sana kutunza uhusiano wangu na huyo Mungu. Heshima ulionayo sio kwa sababu unapaka mafuta mazuri, ni Yesu uliyembeba. Yesu akiondoka ndani yako wewe si lolote. Chukua mfano wa punda, anaingia Yerusalemu, anamwimbia Hosana, lakini alipomshusha Yesu alimpiga na mawe na viboko juu.
kumbe kuosha
Kwa nini? Kilichokuwa kinampa heshima ni kile alichokibeba. Tunza sana uhusiano wako na Mungu. Na mimi napenda kuambia watu msijidharau.
Mimi kama kukataliwa, nimekataliwa sana. Ndugu alinikataa kabisa. Hakuna hata mmoja aliyediriki kusema huyu ni ndugu yangu, walinikataa. Kipindi tu nimeokoka. Lakini nashangaa nilipokuwa jambazi walikuwa wako na mimi. Lakini kama nilivyookoka wakaniacha. Ndio nikakumbuka neno Yesu anasema sikuja kuleta amani, nimeleta upanga. Acha wakukatae, hawana mbingu ya kukupeleka. Huyo uliyempokea ana mahali pa kukupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakaambiwa hamna kuabudu Mungu mwingine, ikapigwa filimbi na tanda zote, wao wengine wakaisujudu, wao hawakusujudu.
Amina.
Jamaa walienda kuweka mpango kwa mfalme, wakamwambia mfalme, wewe si uliweka amri jua dola yako yote na Uajemi yote, si uliweka wewe amri kwamba kila atakayesikia filimbi ya sujudu, hapa kuna vijana wa Kiebrania hawataki. Nani? Na hao ndio umewaweka wewe mbele. Nani? Kina Shadraka, Meshaki na Abednego hawataki kutii amri yako.
Dante njoo nichukue.
Sikiliza kilichotokea.
Mtoto wa mama bwana potea.
Wakaambiwa, wakaitwa kwa mfalme. Kwamba nyie sikilizeni, Shadraka, Meshaki na Abednego, nyie ndio hamtaki kuisujudia miungu yangu ambayo mimi nimeifanya.
Tukutane ulipokwenda pale ulipo ya Mwanza pale pale
Wakamwambia mfalme, sikia. Mfalme sikia, kweli kabisa hatutaki, hatuwezi.
pale
Kwanza wakamwambia ishi tu milele, ishi milele.
wewe alani
Sisi hatuko tayari kusujudia miungu yako. Na Mungu anatafuta watu kama hao watakaosema hapana, msalaba mbele, dunia nyuma, ambaye hata uharibu usichana wake kwa sababu ya vipande vya kiela, chips mayai.
kama kweli
Anasema hapana, nitalala njaa, chips mayai za kwako Yesu hawezi kutoka kwa gharama yoyote ile. Hao ndio Mungu anaowatafuta. Ngoja niwaambie ndugu zangu, dunia ya leo ina vitu vingi.
kuokoka wewe utakufa.
Shetani amemwaga kila aina ya vitu, anawinda tu akukorofishe Mungu. Jamaa akamwambia hapana, hatusujudi miungu yako. Akamwambia sawa basi, mkisikia mara hii fanyeni tu hata kama mnajikuna. Akamwambia haina kujikuna hii mzee, hapa hatusujudi.
Kwani leo aloiba nguo ya nani?
Mbingu zinasubiri Shadraka, Meshaki na Abednego, watoto wa Mungu aliye wanasema nini? Watakachosema mbingu ndio itasimamia. Kwa Mungu anaheshimu maamuzi yako.
Yaani chukua hata ndoo
Waliposema hatukubali mbingu, nikaona kama Mungu kule mbinguni anacheka.
bwana kama basi leo tuko kwa
Nikaona yes, Mungu anajua nina watu, nina vifaa.
Amina.
Mungu basi.
Sio umekutana na jaribu kidogo tunasema jamani, yani maisha magumu.
Mungepeleke pale hadharani.
Nikaamua tu, nikaenda nikaamua tu.
Haina shida, hebu tukanywaji pale. Tulia mwenyewe.
Aliniita akaanza kuniparapata, nilikuwa na njaa ya chips mayai na Pepsi.
Nikitoa tu pale rafiki yangu changamoto pale kata
Basi ndio hivyo mchungaji, nikaanguka. Mpumbavu mkubwa. Unampoteza Yesu kwa sababu ya chips.
Haya. Chukua zote kutoka nazo.
Kwani ukilala njaa utakufa?
Sasa kuogopa kwa kujua au sehemu yenye hadhara.
Hawezi kufa.
Amina.
Maana lazima imani ichongwe.
Waandikie moja kwanza.
By the way, Mungu anajivunia wewe.
Amina.
Mwandike cha Yesu kwanza.
Ndicho alichokuwa anajivunia kwa Ayubu, anameza mmemkuta usema yeye hawa hamna mtu kama yeye.
Ayubu ndio na maiti
Mungu anajivunia wewe. Mbona wewe usimwaibishe Mungu wako?
sawa tu.
Mungu anakuambia oh, kama hutaki unaye unaokoka mimi na wewe tuachane. Mwambie nenda. Wewe ni mwanaume tu, yule anaitwa mwanamume wanaume aliyenipata. Si swala kwanza kuogopa.
Hapa si kweli kitu
Unamuogopa nani? Ukiona unaanza kumwogopa mwanadamu, jua nguvu ya Mungu ndani yako ni ndogo. Nguvu ya Mungu inakupa kwanza kumwogopa Mungu na kumheshimu Mungu, sio mwanadamu. Mwanadamu ni nani? Huyo anayekula matembele aliyopanda nyuma ya bafu lake, maji anayooga ndio anakuza matembele, ndio unamuogopa huyo? Eti mama nani, unamuogopa huyo? Hana chochote, asikutishe. Hata kama ana macho ya blue, mwambie hata kama una ya blue plus mekundu, unifanyi chochote. Asikutishe mwanadamu chini ya jua ambaye siku zake zinahesabika. Tena akikutisha mwambie sikia, nitakukatisha sasa hivi, uka rest in peace. Acha kuogopa.
Amina, amina, amina.
Ngoja niwaambie, mnajua shetani ana mikwala. Shetani bwana mdogo. Shetani mdogo, shetani hana lolote.
Mimi nimeenda kuzimu mara mbili, nimemuona hivi mdogo tu.
Mimi nilikuwa sijui yani. Mimi nikajua tu uovu na kupata uzima nimuonyeshe mpenzi Mungu.
Alafu hata atishi yani.
Eti mtu ananiona mkongomani mnyumba
Ukimkuta kama kwenye sura yake atishi, si alikuwa malaika anaitwa Lucifer.
wewe mdomo katibu nimeombea yote sasa mtu dongo nini shida kitu
Atishi mdogo, hawezi hata kuangalia usoni. Anaenda maji. Sababu gani? Mungu alivyokuumba wewe amekuumba kwa sura na kwa mfano wake. Una sura ya uungu ndani yako. Ila sasa anachofanya anaiharibu ile sura ya uungu ndani.
Mjomba Sultani, hebu
Shadraki, Meshaki na Abednego wakamwambia mfalme, hatukubali. Sasa angalia kilichotokea.
ndio
Sema subirini.
hata baskeli mwanangu nakuletea
Yesu mnajifanya mnajua. Sasa subirini, mtajua mjui. Tutaona.
maneno ya kushika mimi niimbe basi kama yupo unataka lako kujua mtu
Alafu sasa Nebukadneza alikosea kosa moja baya sana sana. Yaani lile neno asingeongea.
sawa
Alisema mnajifanya mnajua, tuone sasa ni Mungu gani atakayewaokoa na mkono wa Mungu wangu. Katoa vita kwa wanadamu, kapambanisha miungu. Na kitu ambacho Mungu pekee hawezi kufanya, kugawana utukufu wake na paka shume. Hiyo hawezi. Akamwambia, nadhani kule juu mbinguni wakati nacheza karate na niko kwenye blue corner na dance nikaona sasa hapa Yesu naye ana trot anajiandaa, yuko blue corner, shetani yuko white corner. Nani anakaa hapa? Lazima akae shetani. Mbingu zinataka zishushe sasa kichapo. Shadraki nimeshaelewa na hatukubali. Sema subiri mtajua mjui. Chochea moto mara saba. Akujua saba ni ukamilifu wa Mungu. Anachochea moto, kumbe anataka anauvuta ule moto ulao utangulie kule ndani. Na kwa taarifa yako, Mungu hajawahi kumwokoa mtu akiwa nje ya moto, mpaka uingie ndani ya moto. Sijui kama unanielewa. Katikati ya moto Mungu anatokea hapo hapo. Katikati ya kukataliwa yuko pamoja na wewe. Ukiwa kule theater yuko pamoja na wewe. Ndugu amekuacha yuko pamoja na wewe. Riba shanda raba kolidaya. Shakarika karianda raba kolida. Namsikia Roho Mtakatifu anacheka. Rai shaka bora. Ninaona mbawa za tai zimeatamia hapa. Uko sehemu salama, wala usiogope. Hakuna kitakacho kuondoa kwenye mkono wa Bwana. Una mahusiano na Mungu aliye hai. Hawakuona na utawaona tena, maana Bwana anashuka na kisasi. Anaitwa moto ulao, anaitwa Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana. Mungu ameketi kuhukumu miungu, na leo itahukumiwa hapa. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Kama unaelewa ninachosema.
Amen.
Kachochea moto mara saba, angalia kilichotokea sasa.
Kidogo.
Anasema sasa hao jamaa kamateni, fungeni, tupeni kwenye moto, si wajanja.
Kumbe bahari lazima.
Hakujua. Unajua maana niko ambaye niko.
Au ni sana.
Yaani mimi niko ambaye niko. Naweza kuwa chochote katika wakati wowote.
Uma.
Kwenye mti anaitwa mti wa nini?
Kidogo au mchele ule wa
Kwenye maji moto. Sasa akachokanisha moto ulao na moto feki.
Napika naye mtu mjui.
Nebukadneza alikuwa na akili.
Yaani mimi sio mlongo. Mimi
Jamaa ametupa ndani ya moto. Huyu Roho Mtakatifu katangulia kule kule ndani, ndiye kawasubiri, akawataka. Shadraka safi, unaendeleaje? Poa.
sasa
Yaani tanuru imegeuzwa hisia. Ise Mungu wa ajabu. Njaa anageuza furaha. Yaani katikati ya jangwa anageuza shamba lizaalo. Huyu Mungu wa ajabu kweli kweli. Ndio maana nawaambia kanisa, mshikeni huyo Mungu, msimwache. Wala chochote kitakuondoa kwa Mungu aliye hai. Pigie Yesu makofi, haleluya. Sasa angalia kituko, wale waliorusha kwenye moto wakafa.
furaha
Alafu Mungu alitaka kumuonyesha Nebukadneza, mimi naitwa kiboko, sio yule kiboko wa wachawi ndugu yake Papa Wemba. Hapana, yule muuni tu ndugu yake na yule Wemba, yule muuni tu,
Yaani mimi mtu ananiua na mtu mfungwa unabatemike leo kwa nini?
yule muuni tu. Mungu ndio kiboko. Unajiita kiboko mkongomani tu wewe.
Ile
Basenge bayete bayeke bayobo zuku sina nini zekama tomote madimba. Wewe eti mimi bulldozer ndugu yake Mafyombe wewe. Una bulldozer gani? Bulldozer ndio Roho Mtakatifu. Anaposhuka anang'oa tawi mpaka shina. Hasazi chochote. Haleluya. Nampenda sana Roho Mtakatifu.
Lisha maisha yako. Hajawahi kushindwa.
Anachekelea.
Yaani kitu kilichotokea.
Yaani anang'ua.
Nebukadneza akasogea kwenye ule moto, umechochewa mara saba, waliorusha walikufa.
Sasa leo tunarudisha kama mwanamke mchoyo yeye kutoka machipi tunaenda huko na kwa nini?
Afya akaanza kuchungulia. Ashi yenyewe shideo au anaamua hii sio shideo, hii life bila chenga.
Na kuona unakufa
Na hii sio Azam TV, hii ni Azam mbinguni. Ana control malaika mwenyewe anakufunua macho kwamba unaona live mapicha picha ndani, watu wanagonga tano, alafu wanaweza kusema aise, Mungu wetu alipasua bahari ya Shamu. Katikati ya jaribu, katikati ya moto, Bwana anatokea hapo hapo. Pale ambapo umepoteza matumaini, yeye ndio anapotokea. Ndio maana anasema mimi nalinda uhusiano wangu na wewe. Zaburi ya 121. Kama sijasoma andiko, Zaburi ya 121 ndio andiko la msingi, mstari wa 3 na wa 4.
Mzee wangu hapa.
Hebu nisomee 1, 2, 3. Zaburi ya 121.
Yes, ndio hiyo mwenyewe naitaka.
1, 2, 3. Wewe tutaelewana tu, mimi mbona nawapenda wauni.
Ni wengi tu.
Mimi mwenyewe nilitokea huko. 121.
Maona kitu sema
Haya, soma mstari wa 3 na wa 4.
huyu kaiba hii renji ili tumtoroshe.
Zaburi 121 mstari wa 3 mpaka wa 4.
Hajaiba.
Usiwache mguu wako usogezwe, usisinzie akulindaye.
Yuko wapi? Yuko huyu katoka yuko tatu na huyu kapataje siku 3,000, huyu kapata huyu kapata
Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli.
Sasa Mungu anasema yeye anahakikisha analinda.
ile renji. Na nikitoka nifanye Mutino.
Halali wala afanyeje?
Hasinzii.
Halaachi mguu wako usogezwe.
Kidogo nini? Yaani kuna kitu ni
Hata wakikutupa kule, yani kama wamekupa lifti tu.
nyoko imeshika wapi hao utakufa.
Alafu angalia Mungu alivyo. Yaani ule moto kaumeza, hata harufu ya moshi. Aisee, jamaa hatari sana.
Tena pale leo walisafisha sasa nini au nani?
Hatari sana.
Kuna mamengi.
Yaani wanakutupa kwenye shimo, utajua utatoka unanuka kinyesi, unanukia perfume ya mbinguni.
Nataka mpira nikishinda mzuri niruke nalo hivi.
Sio ule mkorogo wa Abdalla anauza 200, wa mbinguni. Kuna mkorogo wa mbinguni.
Mwingi tu wa 500 mjomba sana
Sio huu wa duniani, wa machinga, hapana, wa mbinguni. Wananukia vizuri fresh.
kabisa.
Anasema mimi silali wala sisinzii.
Heri bwana. Bora
Na wala siache mguu wako ukasogezwa. Nini? Anahakikisha analinda kwa sababu anatunza uhusiano wako na yeye. Kazi kwako sasa. Kwa nini haulindi?
Mbona unachekesha?
Nilikuwa Masasi.
Kwa urongo bwana. Kweli mama mtaka.
Mama mmoja akanifuata akaniambia nina mimba. Uliniombea mwaka juzi na mimba.
Sasa vipi mimi maiti? Kwa urongo wala mandia. Kwa nini? Nataka nimshikishe mzee mkubwa.
Alafu sasa mimba kuna uvimbe.
Kwa nini wewe? Una mali pale? Nitoke hapa.
Yaani Mungu kampa mtoto, kaleta mimba, shetani kaleta uvimbe.
Unanidalisha kila siku kwa nini?
Unaambia si kama sentimita 70, mimi sijui, wanajua wenyewe.
Mjomba nenda kwako sawa.
Sababu mimi shule nilishafukuzwa, sijasoma mimi.
Mbona unataka? Mwambie anyanyuke kwa mimi. Hawezi.
Kwa sijui please come go stand up sijui. Nachojua Yesu ni Bwana na anaokoa.
Ngoja kwanza tuongeze urefu wa huu mkono hapa
Sijasoma. Sijasoma. Kaka zangu wamesoma na ma PhD, ma diploma.
Mimi nataka nimshikishe songa hawa tata wawili, tata
Siku moja nikawaambia hivi nyinyi, mimi na nyinyi nani kiboko? Wewe dogo usifanye unaniambia mimi kiboko.
safi.
Nikauza mmoja tu asimame mwenye kifua chake aseme hajawahi kupanda ndege. Hamna, mimi nimepanda. Yesu huyo Bwana.
Bwana aliye
Yesu anakupa thamani.
basi tumheshimishe na yeye na
Msimtupe Yesu, mshikeni Yesu. Dumisha uhusiano wako na huyo Mungu wako peke yake.
sasa nifanyaje?
Anasema halali wala asinzi.
Mchezo ya mkuya
Yule mama akaniambia hivi, Samsoni, angalia sasa, nimeambiwa hivi niende nikatoe uvimbe na mimba itoke.
wewe ndio utani. Leo yaani mimi kitu kaweka malonji.
Kwa sasa nitafanyaje? Na hapa nimekaa miaka 4 sijapata mimba.
Maana bwana.
Kwa nimepata mimba, mimi sikubaliani na hiyo.
Hebu tutoke.
Akaniambia kama Roho Mtakatifu rafiki yako kama anaweza.
Wapo.
Nikamwambia mama, unajua unaloliongea?
Hapa tu
Yaani unapima kima cha maji kwa ukoko, utazama tu na usichezee vyekundu vitakuchafua.
kama kwa kwa nini hiyo misiba kwa
Toa neno kama anaweza. Akanambia anaweza, nikamwambia anaweza. Niruhusu tuombe. Imani ile iliyokupa mimba itumie kukabiliana na jaribu lililo mbele yako. Imani ya jana, ushindi wako wa jana, ushuhuda wako wa jana utumie kushinda changamoto ya leo. Si kama naongea na mtu ananielewa. Kama Mungu alikuponya malaria, atakuponya tu na kansa. Kama Mungu alikuponya Kuponya na HIV. Tunza uhusiano wako na Mungu. Si kama naongea na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia mama, twende, twende kwake, twende. Yesu ndio aliweka wana huko ndani, twende. Tukaenda, tukaenda, tukapiga, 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 tukaenda, tukaenda, tukafika Karmeli, mlima ule wa juu wa Mungu. Sasa Mungu, tumefika, fanya operation. Huyo Roho Mtakatifu alivyo ajabu, akatoa uvimbe, akaacha mimba.
Amina.
Daktari anauliza, imekuwaje? Anasema subiri, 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 ngoja nikupigie. Umemwenda kwa nani? Anasema subiri, usiwe na shida. Sungwana, mwambie wewe, mimi sina maneno. Sasa mimi niseme, mimi nilikuwa na mimba. Kuna mambo Mungu anafanya mpaka unashindwa kueleza ukuu wake. Unabaki kumwambia wewe ni Mungu. Pigieni Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Nimemuona Mungu akifanya mambo makuu na ya ajabu sana. Nimeona Mungu akitetea watu ambao walikataliwa, ambao walikuwa wananuka kabisa. Kansa imemshika mama mmoja, amenuka mwili mzima, ndugu wamempeleka hospitali, wamemwacha, amekaa hospitali peke yake, amekaa lakini ametunza mahusiano yake na Mungu, kwamba ni kitu gani kitanitenga na Mungu aliye hai? Je, ni dhiki, ni adha, ni magonjwa? Hapana kitakachonitenga na Mungu aliye hai. Yule mama anakomaa na Mungu wake, wanamwambia wewe, huyu Mungu gani mpaka sasa unanuka namna hii? Mume yupo ameshaondoka, ndugu amekukataa, tunaleta makombe ya wagonjwa ndio unakula. Huyo Yesu ni Yesu gani? Kwanza aliishi miaka 2000 iliyopita. Nataka nikuambia anaitwa Niko ambaye niko alikuwepo, yupo na atakuwepo, ndiye atakayekuja. Rama shanda rama koria. Yule mama anasema, walipoendelea kunisema hivyo, nikawa naimba ule wimbo unasema, nataka nimjue Yesu, nijue pendo lake zaidi, nizidi kumfahamu. Kama shanda rama koria. Anasema kwenye ule ushuhuda, huyu Bwana alisema halali wala sinzi, japokuwa baba na mama ameniacha, ndugu ameniacha, niliyempenda tuliyeitana majina mazuri ameniacha, lakini Yesu hajaniacha bado, bado yuko pamoja na mimi. Yule mama akawa analia, anasema yuko wapi? Akamwambia Yesu, nataka nikuone, nataka nikuone, ndugu amenikataa. Akawa anaimba, nijue pendo lake zaidi, zaidi nikufahamu wewe. Nataka nikwambie, halali wala sinzi. Yesu akashuka kama sura ya tabibu wa kweli, tabibu wa karibu na wa ajabu sana. Akapita reception, wote wakadondoka chini manesi, akaingia kwenye kile chumba. Yule mama anasema nimelala, nikamuona rima shanda rama koria, nikasema huyu ndiye yule Bwana wangu aliyesema atakuwa pamoja nami hata ukamilifu wa dahari. Akavua mwili uliooza, akavikwa mwili mzima, akatoka nje akasema, yule niliyemsema ndiye amekuja. Nimekuja kukwambia, tunza mahusiano yako na Mungu aliye hai. Haijalishi ndugu anakukataa, haijalishi leo uzai wanakutenga, nimekuja kukwambia saa imefika, heshima yako inakwenda kurejeshwa tena. Saa imefika, waliokuita majina mabaya wanakwenda kusaluti mbele zako.
Moto, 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 moto. Keketakata. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Pa, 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 pa. Moto, moto. Kata, raba, kata. Raba, pa, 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 pa. Kara, pa, kata. Moto, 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 moto. Haya, kuzimu moto. Kuzimu moto. Wachawi moto. Mizimu moto. Moto, mizimu moto. Rapa, pa, pa, pa. Moto, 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 moto. Yakarakata. Kwa jina la Yesu Kristo. Haya mizimu kwa jina la Yesu. Kinarabakatarabakatawase. Kwa jina la Yesu Kristo tunaachilia moto. Kwenye hiyo madhabahu. Karabakata. Achilia moto. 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 Karabakata. Rabakata, rabakata. Karabakata. Tunakutoa kuzimu. Tunakutoa. Kwa jina la Yesu tunakutoa. Karabakata. Toka kwa jina la Yesu. Chomoka. Chomoka. Karabakata. Karabakata, rabakata. Rapapapapapapapa. Pa, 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 pa. Haya, kuzimu tunawanyang'anya. Tunawanyang'anya nafsi. Achia nafsi. Achia nafsi. Achia nafsi. Kuzimu achia nafsi. Wachawi achia nafsi. Achia nafsi. Achia nafsi. Achia nafsi. Haya. Kwa jina la Yesu. Achia nafsi. Karabasaka. Haya. Haya. Achia nafsi. Achia nafsi. Korabakata, rabakata. Tunakunyonga. Tunakunyonga. Korabakata, rabasakata. Haya, mzimu. Haya, toka. Achia nafsi. Achia nafsi. Achia nafsi. Achia. Achia, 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 achia. Haya, mwache kijana huyu. Haya, kuzimu tunawapiga. Tunawapiga, tunawapiga. Achia. Karabakata, rabasakata.
Kwa jina la Yesu.
Pa, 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 pa. Para, pa, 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 pa. Karapakata. Kitunakateka. Shetani leo mwisho asiyokuta. Wachawi leo mwisho. Leo mwisho. Leo mwisho. Haya, kwa jina la Yesu. Achia. Haya, mzimu. Haya, mzimu. Kwa jina la Yesu. Tunakukomboa mali kwa jina la Yesu. Omari njoo. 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 Toka mzigo. Omari njoo. Omari njoo. Korabakata. Omari njoo. Yesu anakuita. Omari njoo. Kwa jina la Yesu Omari njoo. Toka ulikofungwa. Kwa jina la Yesu. Chomoka. Tunakutoa kwenye vifungo. Chomoka. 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 Tunakuita Omari kwa jina la Yesu. Tunakutoa. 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 Kwa jina la Yesu. Tunakuchomoa. Tunakufungua. Tunakuchomoa. Kwa jina la Yesu. Omari njoo. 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 Rapakatalabakata. Tunakuchomoa. Tunakuita Omari kwa jina la Yesu. Tunakutoa kwenye vifungo. Tunakutoa kwenye madhabahu. Tunakuchomoa Omari. Tunakutoa. Tunakutoa. Tunakutoa.
Damu yako Yesu ikaachilie ukombozi juu ya Omari, damu yako Yesu ikaachilie ukombozi juu ya Omari Bwana, damu yako ya thamani ikaachilie.